Naam, zaidi ya wanawake 35 kutoka kaunti ya Laikipia Kaskazini wamehitimu mafunzo ya kutengeneza shanga ambazo zinalenga kuwapa ujuzi katika sekta hiyo na kuboresha biashara hiyo. Wakizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa iliyofanyika mjini Nanyuki, wanawake hao walisema mafunzo hayo ya miezi miwili yatakwenda mbali zaidi katika kuhakikisha wanajipatia kipato na kusaidia maisha ya familia zao. Mkurugenzi wa mkoa wa Mount Kenya, Aloysius Gonzaga Lekuton, alisema kuwa mafunzo hayo ni njia ya kipekee ya kuwasaidia wanawake wa eneo hilo kupata maarifa yanayohitajika kuhusu jinsi ya kuleta mabadiliko katika jamii zao.
Sababu tunaanza na jamii, tunaanza foundation nyumbani, na familia ikibadilika kutoka nyumbani, jamii itabadilika, sababu kila kitu inaanza nyumbani kwako. Ukifanya nyumbani iwe mzuri bora zaidi, na pia jamii una matumaini ya kwamba huyo mtu anaweza toka kwa jamii.
We are asking more other people, county, any other person who is interested, to be able to help the community. We were able to train 35 women. We are asking the county, we are asking any other person working in Laikipia to come and work with us. We have an office now here for NRT. It's called NRT Mount Kenya region. And if we can collaborate with anybody who is willing, we can able to take this knowledge to every person who has never got the opportunity to go to school.
Tulikuwa na siku ya wamama kusherekea siku yao ya kupeana pesa kwa conservancy zao. Pesa 5% of the sales that goes back to the conservancy kama conservation fee ya kusaidia kuhifadhi wanyama wetu na conservancy yetu. Kwa hivyo wamama wetu hupeana cheki kila mwaka kupea board yao. Tulipeana cheki ya conservancy 4, Naibunga, Lekuruki, Ilngwesi, Naibunga Lower and Naibunga Central. Tumepeana cheki ya 2,006,222. Hii pesa ambayo wamama wanapeana kwa conservancy yao imewasaidia sana. Tunaona imeinua wao sana katika community, kwa sababu hii pesa itaingia kwa conservancy huko, itaenda kuhudumia project tofauti tofauti, itapea wanafunzi basari.